Manulima kotumbola ngai te. Ah, elekaka nango eh? Le grand ninja. Angayo ngayo ngayo, angayo ngayo mawa, angayo ngayo ngayo, angayo ngayo mawa. Ya Jean aboyi nga ntina te o, nasengi ye palado e, nazangi soutien na vie na ngai mpo abondelela ngai yo. Mobali aboyi nga na se ya ndoto, aloti nazweli ye mbanda. Na ntongo alamuki ole atunanga, akamati desizio. Angayo ngayo ngayo, angayo ngayo mawa, angayo ngayo ngayo, angayo ngayo mawa. Ya Jean aboyi nga ntina te o, nasengi ye palado, nazangi soutien na vie na ngai mpo abondelelanga. Mobali aboyi nga na se ya ndoto, aloti nazweli ye mbanda. Na ntongo alamuki ali atuna ngai, akamati desizio. Mobali na ngai baboyaka moninga boye di, est-ce que orefléchir? Me ngai moyen naboya ya te, ata toke na tribunal.
Naweza nikasema kwamba ni siku nyingine tena ambayo ni siku ya tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2025, na tunakuja kuangalia utimilifu wa historia nzuri ya binti yetu ambaye alianzia hapo jana, ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2025, ambaye kiujumla anapatikana kwa jina la Rachel Hamisi, lakini pamoja na hivyo yupo kwenye utimilifu. Leo ni siku ya ndoa ya kwake ambayo hii inaitwa ni sherehe, naweza nikasema kwamba ni utimilifu wa sherehe ya mwanadamu, sherehe ya pili. Tutakuwa na mimi, lakini pamoja na hivyo tupo awali kabisa. Hii ni saluni ambayo iliyohusika moja kwa moja kumtunza bibi harusi wetu katika siku hii na tarehe hizi za leo. Huyu ni Mama Zai Hair Dressing, lakini anapatikana hapa maeneo ya Shunu, Kahama mjini. Hii ni lodi ya kuelekea tenki kubwa la maji, au naweza nikasema kwamba ni UWASA. Tupo karibia sana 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 na tenki kubwa la maji ambalo wanasema kwamba ni bomba la maji. Asante sana. Humu ndani ndo utapata bibi harusi wetu ambapo anafanyiwa dressing, scrub na kila kitu. Huyu ni Mama Zai Hair Dressing hapa Kahama mjini. Hii ni Kayanda Video, tuko moja kwa moja kutoka makao makuu pale Kagongwa. Shukrani sana, lakini pamoja na hivyo tunapatikana kwenye mitandao yetu ya YouTube na Instagram tukiwa live kabisa bila wasiwasi. Twende kwa ajili ya kuangalia kinachoendelea kwa ajili ya utayari wa bibi harusi wetu. Asante. Naam, na huyu ni ndo bibi harusi leo akiwa kwenye vazi la mwana kondoo, naweza nikasema ni mwana kondoo, lakini pamoja na hivyo ukirejea katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 na mstari ule wa 3. Kwa hiyo huu ni utimilifu wa mwanadamu, lakini pamoja na hivyo ngoja nijaribu kuteta naye. Madam, mimi naitwa Yohana Edward Kayanda, natokea kwenye ofisi za Kayanda pale Kagongwa. Naweza nikakuuliza maswali machache ukanijibu. Kwanza, vipi uko na hali gani mpaka sasa hivi? Yaani hali yako, furaha yako, naweza ukaelezeaje hali yako, furaha yako baada ya utimilifu huu ambao ilikuwa ni ndoto yako au ni ndoto ya kila binti kama wewe? Vipi, unaweza ukaelezaje furaha yako?
Mimi namshukuru Mungu ameniwezesha, amenipatia mume mwema ambaye nimempenda kutoka moyoni.
Asante sana, ubarikiwe. Lakini pamoja na hivyo, naweza nikakuuliza kitu kimoja. Hebu tukumbushe majina ya bwana harusi au mume wako kwa leo, ili mradi usije kudhania kwamba siku moja kwamba kwanza walinilazimisha. Hiki kitadumu na hati wajukuu zako kitakuwepo mtandaoni. Majina ya huyu mwenzi wako kwa siku ya leo ni nani?
Kwa majina anaitwa Elisha Japhet, mume wangu.
Safi kabisa. Ehe, na wewe majina ya kwako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rachel Hamisi.
Ulibatizwa?
Ndiyo.
Umebatizwa chini ya kanisa gani?
FPCT Galilaya.
FPCT Galilaya kwa mchungaji nani?
Kwa mchungaji Kagoma Kasagamba.
Kagoma nani?
Kasagamba.
Sawa sawa. Hii inakuwa ni mission ya wapi?
Mission ya Galilaya.
Mission ya Galilaya. Asante sana, tutakuwa pamoja na wewe leo hii, ndo siku ya kwako, na imani una furaha sana na una furaha sana, una furaha sana. Kwa hiyo tutakuwa wote katika historia ya kwako na mimi Yohana Edward Kayanda kwa ajili ya kukutunzia kumbukumbu zako, na tutakuwa wote. Shukrani sana na kuona vipi, mbona hausmile? Asante, wow. Shukrani sana. Muonekano huu tunaanza kuondoka, bibi harusi anaanza kuondoka hapa maeneo ya Mama Zai dressing, hair dressing hapa. Kwa hiyo msafara wa bibi harusi moja kwa moja unaanza kuelekea kwenye kanisa au kanisani kwa ajili ya utaratibu wa moja kwa moja kwa ajili ya matukio ya ndoa. Asante sana, asante sana.
Siku tuliyoingojea mimi na wewe, kwa uwezo wake Mungu leo imefika. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Kwa maombezi yake mama yetu Maria, ahadi yetu sasa kweli imetimia. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Chaguo la moyo wangu mimi nakupenda, tulizo la moyo wangu njoo karibu yangu, popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Nimekuchagua wewe wangu wa maisha, agizo la moyo wangu njoo tujitulize, popote uendapo
Ida anaanza kuingia kwa mfumo huo katika ukumbi au unaweza kusema kwamba hapa kanisani. Karibu sana katika matangazo moja kwa moja, na pamoja na hivyo tayari bibi harusi akiwa anaingia katika hili kanisa la FPCT hapa FPCT, naweza nikasema kwamba
Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena
Jamani, hata vigelegele, pigeni hata vigelegele. Tunapiga hata makofi. Kuna muda mwingine unaweza ukacheka tu, watu unajichekesha. Sasa unakaje? Hapo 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 hapo. Sawa. Yes. Hapo hapo. Yes. DJ, DJ. DJ, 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 DJ. Amina. Sasa na wewe mshenga na bwana harusi naweza mkamove mpaka mazingira haya. DJ, DJ, waachie watu wape nyimbo, wape nyimbo, wape nyimbo. Yes. Ya, hapo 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 hapo. DJ, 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 DJ. DJ. Ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Umependeza hujapendeza? Ya mwisho tena, umependeza hujapendeza? Piga hata vigelegele sasa, hata vigelegele tu. Ehe, namna hiyo. Tamkaribisha mchungaji wa mahali hapa akamkaribishe askofu. Karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Sherehe safi. Chapia Bwana Yesu makofi na vigelegele kwa shangwe. Haleluya. Amen. Basi ni wakati mzuri na kwenda kumleta askofu kwa ajili ya kuendelea na yanayoendelea kwa sasa. Karibu askofu, na Mungu akubariki pamoja na sisi. Chapia Bwana Yesu makofi na askofu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Jamani, ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Basi nimshukuru Mungu kabla hatujaenda kwenye kitendo hicho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa siku hii ya leo. Siku ya leo ni siku ya vijana wetu Elisha na Raheli, siku ambayo Bwana ulijua ya kwamba Bwana itafika kwao. Baba, asante kwa wazazi wao, asante kwa ndugu zao, asante kwa kanisa, mchungaji wa kanisa hili, mke wake na kanisa kwa ujumla. Umetutendea mambo makubwa, umetupatia heshima Bwana. Asante Mungu, tunakukaribisha Bwana, wewe ndiye msajili wa ndoa hii ndani yetu, katika jina la Yesu, amen. Mpigie makofi na vigelegele Bwana Yesu. Sasa kwa wakati huu nitamruhusu bwana harusi mtarajiwa na besti wake apige kama hatua moja au mbili amfikie, naye atakwenda kumfunua taratibu na kutuambia, je, anayemfunua taratibu. Safi sana, tusaidie. Bado sio yeye jamani, mnajua kama ni yeye mpaka aseme yeye ni yeye. Mpe maiki bwana atuambie huyo ni nani?
Wewe ndiye dokta wangu, atakayetibu maradhi.
Ni nani? Ni Raheli kweli? Haya, makofi na vigelegele sasa. Hapo ninaanza kufurahi kwamba nitasajili ndoa. Inawezekana ningesema sie, unafikiri tungeendelea kuwa hapa? Basi kwa sababu hiyo niombe nisiende mbali, nikaenda mbali sana. Sasa upande wa wazazi wa bibi harusi mtarajiwa Raheli, niombe mtu mmoja aliyeandaliwa naye apewe maiki atuambie kwamba mimi fulani bini fulani, Raheli ni nani yangu, aseme na mimi ndo ninayetoa ruhusa Raheli afunge ndoa na kijana Elisha. Sawa jamani? Basi upande wa wazazi wa bibi harusi hapo.
Kama ni dokta na kusubiri uje unitibu maradhi mwili na kuomba
You are my Valentine, Valentine, you are my Valentine. Yani wewe mie. You are my Valentine, Valentine, you are my Valentine. Kwambie utulie. You are my Valentine, Valentine, you are my Valentine. Halali yangu mie. You are my Valentine, Tukiwa unacheka cheka unang'ata kidore mwenzio kwambie, na hapo ndo unaniteka na kuwa mpole kwambie na mie, na vile mtaratibu unaifanya siangaike, fundi kabisa unanitibu unanilinda nsizurike, nakubali moyo wangu nakupa chukua, kuhusu mapenzi hilo we unajua, umeniteka siambilika haijawahi pungua raha. Kulivunja ili penzi wewe na mie kuwa
Punge mikono. Mbona nyinyi hamjatupungia mikono jamani? Sisi wageni wenu. Amen. Basi baada ya hapo, kwa kuwa washirika wa Seke nao wapo, wasimama tupungie mikono na mchungaji wake wepo. Wote washirika swali jamani, kila kwenda uko naye, nikamwambia niko naye siku zote. Nimwachie nani jamani? Bwana asifiwe. Hii ni message send kwa Elisha. Aelewe kila anapoenda Elisha naye. Bwana asifiwe. Makofi kwa Elisha. Makofi kwa Raheli. Amen. Jamani, Mungu ni mwema. Basi nilishaomba, sijafahamu wengine tuwatambulisheje. Kuna wageni wengine waliotoka mbali, hizo ni ndoa. Jamani, Mungu atusaidie. Ashukuriwe Mungu ambaye bado Afrika tunazishuhudia ndoa hizi za me na ke. Tunakoelekea sijui kama zitaendelea kuwepo. Mungu atusaidie sana. Lakini maombi yangu na maombi yako, shetani ashindwe katika jina la Yesu, ili vijana wetu wa kike na vijana wetu wa kiume waendelee kuolewa na kuoa. Bwana asifiwe. Maana ndoa itakapokosa mume na mwanamke, mwanamke na mwanaume, haitapata watoto, haitapata watoto, ndoa itakuwa imeharibika. Mungu atusaidie sana. Na kama kuna ndoa haijapata watoto, ni bahati mbaya. Ni bahati nini? Ni bahati mbaya. Haikuwa hivyo toka mwanzo. Toka mwanzo Mungu aliumba watoto wazaliwe, tena wawepo ndani ya familia na familia iwalee, na wao wakikua wamlee baba yao na mama yao aliyezeeka. Si ndio hivyo jamani? Baba akizeeka, mama akizeeka, ni wajibu wa watoto kumlea baba yao na mama yao, sio kuwatupa wazee. Hapana. Elisha unaoa, Raheli unaolewa, ukizaa watoto wafundishe vizuri, wakulee na wewe kama ulivyowalea wewe. Usiseme nendeni mkajitegemea, baki nao mpaka wakabidhi maisha yao. Nje ya kuwakabidhi maisha yao watakutupa. Mungu atusaidie. Hebu nisome maandiko matakatifu kutoka kitabu chetu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka ule wa 28. Biblia yangu inasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27 una maana kubwa. Biblia ikasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Makofi kwa Adamu na Hawa. Haleluya. Duniani tunaona Mungu anaweka kitu kigezo. Ukisoma maandiko mengine yanasema hawa si wawili tena, bali ni mwili. Hivi niwaulize, hapa amekaa watu wangapi? Lakini Biblia imesema ni mwili. Sasa kwa nini tukubali uongo?
Hapa tuna kitakachoharibika kinihusu mimi. Mimi nasonga mbele. Mwanaume anapokutana na mwanamke, kinachotokea ni kuzaliwa mtoto. Na mtoto anapozaliwa utakuta uso, ile fesi ya uso, ule mwonekano, yamkini ni baba yake, yamkini ni mama yake, lakini huku kwingine kote tembea yake ni baba yake au mama yake. Kwa hiyo yule anayetoka ndani ya wawili anakuwa mmoja ndani ya wawili. Makofi kwa Yesu Kristo. Na wanaume wana tabia ya ajabu. Wanaume wengi mtoto anapozaliwa wanauliza swali, anafanana na nani? Ni kweli sio kweli? Mwanaume yeyote jeuri yake ni pale atakapoambiwa, yaani huyu mtoto ni baba yake kila unasikia na vimba kweli kweli. Ah, we bwana acha bwana. Lakini tumezishuhudia ndoa. Nisaidia ndoa moja sitaitaja. Mama alizaa Muhindi, yaani Kahindi. Ndoa ikawa ngumu, semina ikapita, akaambiwa kwenye ukoo wetu huko kuna Wahindi, naona Muhindi ametokea. Uruhusiwi kusema mwingine, unasema huko nyuma kwenye ukoo kama wanane kulikuwa kuna Wahindi, sasa kametokea Kahindi. Lakini kiukweli kila mtu anataka mtoto anapozaliwa afanane naye, awe baba awe mama, si ndio jamani? Na Mungu naye kadhalika ni hivyo. Kama kweli sisi ni watoto wa Mungu, tufanane na nani? Tufanane na baba yetu. Kusema kwetu, kuishi kwetu, tufanane naye. Lakini baba yetu huyu alipokuwa anamuumba mwanadamu, alisema anamuumba kwa sura yake, anamuumba kwa sura, anaumba kwa sura yake, kwa mfano wake, anampa na uwezo wa kutawala kama yeye Mungu alivyomtawala. Bwana asifiwe. Tumpigie makofi Bwana Yesu aliyetuumba. Mwanadamu, sijitoe ufahamu, wewe umetokana na Mungu. Tafuta Mungu anafananaje, rudi kwenye sura ya baba yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume Mungu aliwaumba, zile roho aliziumba kwa wakati mmoja na akaziweka hapo. Bwana asifiwe. Na baada ya kuziweka hapo, ukienda sura ya pili ndipo anaanza kufinyanga udongo wa mwanaume, na ndani ya lile tufe anapuliza pumzi ya uhai, anakuwa nafsi hai Adamu. Lakini mstari wa 18 na kuendelea, sura ya pili, Mungu anampa usingizi Adamu, anafanya operation ya kwanza, anatoa ubavu mmoja, anamtengeneza mtu mwingine, binadamu aitwaye Hawa. Hawa anatoka na kwenda machoni pa Adamu. Adamu anapata furaha, Adamu anashangilia, anasema sasa ni mfupa ndani ya mfupa wangu, ni nyama ndani ya nyama yangu, huyu ataitwa mwanamke. Jamani, makofi. Na Hawa, ukienda mstari wa 24 ile sura ya pili, anasema kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Wakiambatana. Kuambatana ni kushikamana, ni kukumbatiana, ni kushikana na kuwa kitu kimoja. Haleluya! Na upendo ule haruhusi kuingilia baba, haruhusi kuingilia mama, wala mama mkwe wala baba mkwe. Wanabaki watu wangapi? Hawaingiliwi na mtu. Na ndio maana kuna mtindo wa kuaga, waageni watoto wenu. Tumpigie makofi baba yake na Raheli amesema toka Elisha alipoenda kuweka mipango akalipa mahali, yeye alimwaga akasema nimekukabidhi. Sikia maneno hayo yalivyo mazuri. Haleluya!
Sasa hakukukabidhi mtoto ukamgeuze ukuta wa mazoezi. Twanga ngumi za kichwani, twanga ngumi za makofi. Hakuna baba anayetoa mtoto wake akapigwe. Sawa jamani? Amekupa mtoto umtunze. Lakini pia hakuna familia inayotoa mwanaume akaoe mke na mke adharau mwanaume. Hakuna familia hiyo. Mwanamke atabaki ni mwanamke na mwanaume atabaki ni nani? Haya mambo ya 50-50, 50-50 hayapo, tunadanganyana. Majukumu ya mwanaume hatafanya mwanamke na majukumu ya mwanamke hatafanya mwanaume. Haiwezekani. Tunakuwa 50-50, iko siku mimi nitabeba mimba kweli? Yaani mimi Kagoma nibebe mimba? Si 50-50 nimesema. Lazima ziachane. Kwa hiyo watoto wetu hawa ambao tunawaunganisha leo, sisi tunaamini mwanaume atabaki kuwa nani? Sijasikia sauti. Mwanaume atabaki kuwa nini? Na mwanamke atabaki kuwa nini? Kwa desturi zetu Wasukuma, mwanamke anaposalimia mwanaume anafanyaje? Anapiga nini? Wala sio ile ya eti, si ndio? Sio hiyo. Kwa Usukuma unaenda chini kabisa. Yaani hata hawa wanasalimia wanaume 10, yuko wapi? Mpaka waishe. Na wanasalimiana mpaka wimbo. Mwakuku, mwababa, mwanene, yaani masalamu mengi. Yeye mwenzako yuko wapi? Wasukuma punguzeni basi. Hata huruma hamna. Mwenzako yuko chini anazidi kuleta za babu na za bibi na za nani. Ai, salamu za kuwa nyingi, unakula raha tu umesimama juu. Lakini hiyo ni mila, pia ni mila nzuri, sio mbaya. Bwana asifiwe. Na ikubali. Ni mila nzuri inayoonyesha heshima. Lakini niombe tu Wasukuma, mila zingine mziache. Kwa mfano, mtoto wa kiume wa Kisukuma hajuaji kuosha vyombo. Hajui. Nisiajabu hata kukoka moto hajui. Unatarajia akipata bahati mbaya akaoa mwanamke hajui kuosha vyombo, hajui kupika, si imekula kwao. Wa sasa hivi wafundishe wajue kabisa, yaani muondolee ile dhana, usishike chombo, yupo dada yako. Unafuta ishi naye maisha yako yote. Nikiwa nasoma chuo cha Biblia, wachungaji wote wa Kisukuma walikuwa wanatoa hela kuoshewa vyombo. Sasa Kagoma nikifika zamu yangu na nimeshatambulisha nafikiri. Sasa mimi naenda kusoma neno na baada ya neno tutaingia kusajili ndoa ya vijana. Na mbele yetu sisi kama mashahidi tuko hapa ili kuwaunganisha wanaume, kuwaunganisha mwanaume na mwanamke huyu katika ndoa takatifu. Ndoa imesifiwa katika maandiko na kusisitizwa kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hiyo, haifai kuingia katika hali hiyo kwa haraka au kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu na katika kumcha Bwana, kumcha Mungu. Watu hawa wawili sasa wanataka kuingia katika hali hiyo takatifu. Na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu halali na za haki watu hao wasiunganishwe, aseme sasa au wanyamaze siku zote. Bwana asifiwe. Wangapi walikuwepo wakati tangazo la ndoa linatangazwa? Walisikia tangazo la ndoa? Nyosha mikono juu mliosikia tangazo la ndoa. Limetangazwa wiki ngapi jamani? Sasa hata kama yupo namfukuza huyo mtu, maana tangazo lilitangazwa hadharani kwa wiki ngapi? Kwa hiyo haruhusiwi mtu kutamka chochote, awe bwana harusi mtarajiwa, awe bibi harusi mtarajiwa. Kama hakufikiri akatamka chochote, hapa na makofi yapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana ulishaingia kutoka usikutoka.
Kuna baba mmoja aliingia kwenye mikataba hii ya kupata hela, akaingia muda mrefu, afa akachelewa kutoka, akamwambia huwezi kutoka. Akasema natoka, akasema huwezi kutoka. Ikalazimika afe yeye kuliko watoto wake waswagwe. Ilikuwa aswage mtoto baada ya nini? Ya mtoto. Kwa hiyo kuna mikataba mingine usiingie, lazima ufikiri kwanza. Utapata mali, watoto wote wataisha. Bwana asifiwe. Sasa kwa habari hii, mimi na ninyi wote tuliokusanyika hapa ni mashahidi wa ndoa hii. Bwana asifiwe. Basi tunaamini katika Bwana, sisi ni mashahidi wema. Sasa ninakwenda kuanza agano. Bwana Elisha, mpatie mic. Mwite Elisha. Bwana Elisha. Sijasikia. Bwana Elisha.
Naam.
Je, unapenda mwanamke huyu awe mke wako wa ndoa? Muishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanawake wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndiyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Sijasikia vigelegele jamani. Kwani nyie mpo watu hapo kweli? Hapa watu wapo kweli? Hebu Elisha sema ndiyo nitafanya hivyo niwasikie.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Nitarajia hayo maneno sasa. Vigelegele, makofi, furaha inaendelea. Amen. Patie mic yule. Raheli, msogezee mic. Raheli.
Amen.
Je, jamani hiyo abe muipigie makofi. Imesoma hii abe. Alimaliza chuo kikuu nini? Ah, hii hatari bwana. Abe. Ah, Elisha una kazi sasa. Oh, no, no. Haya bwana. Je, unampenda mwanaume huyu awe mme wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, utawaepuka wanaume wengine wote na kuwa naye peke yake siku za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndio, nitafanya hivyo.
Ongeza makofi jamani, mtabasamu basi jamani, mbona furaha basi, picha zinapita hapa, zinapita picha jamani, tuone picha nzuri nzuri jamani. Msichukie, msinune watoto wazuri. Bwana asifiwe. Baada ya agano hili kuna agano jingine ambalo inapaswa kila mmoja alisome mwenyewe. Sawa jamani? Utasoma eneo lako kwa sauti nzuri, basi tukusikilize. Karibu.
Mimi Elisha Japhet nakupokea wewe Raheli Hamisi kuwa mke wangu niliyekuchagua kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini na utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Jamani, hamna hapa, hamna watu wenye furaha jamani, hamna watu wenye furaha, mnagwae, mnaumwa jamani, shangilieni basi mfurahi. Haya ndiyo maneno ya Kipentekoste, mtu anasoma kwa raha. Kuna wengine wanasoma majina na wafanya yapo. Mwaka 91 nimeshuhudia Masumbwe, binti akashindwa kusema, akakana, majini yameingia hapo. Sikubali, sisi ndio waume zako, sisi ndio wako. Hapa hatuna majini, tuna Yesu. Haleluya! Oh! Yaani Elisha ameokoka, Raheli ameokoka, na Washenga ameokoka. Makofi kwao, haleluya. Sijawahi kusikia ndoa za Wapentekoste zina doa, ni nyeupe pe. Bwana asifiwe, haleluya. Sasa tunakwenda mkabidhi mtarajiwa, mshike ua Naye aende sehemu yake, msogezee maiki mdomoni, ateme lugha yake. Ikiwezekana unaweza kusoma Kisukuma, hamna shida. Twende.
Mimi Raheli Hamisi nakupokea wewe Elisha Japhet kuwa mume wangu niliyekuchagua kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini na utajiri, katika ugonjwa na uzima, na nitakupenda na kukulinda siku zote tutakapoishi sote wawili.
Jamani, makofi kwa Raheli, amemuhakikishia, amemjibu, amemjibu, hajamjibu? Hebu niwekee mziki huko, dunda dunda. Oh, leo sina DJ leo jamani, sina DJ. DJ vipi DJ? DJ leo amelala, amesinzia DJ. Anatuangusha DJ jamani. Angekuwa ameshaweka kitu tukadunda dunda jamani hata kidogo. Basi bwana DJ. Bwana asifiwe. Baada ya agano hili kuwa limemalizika, kuna kitu nataka kuona kwao. Baada ya viapo viwili, mchungaji anahitaji kitu kingine. Ni kwa ishara gani mnaonyesha kwamba mtazishika nadhiri zenu na agano lenu kwa uaminifu? Naomba hii maiki tafadhali ichukuliwe na kijana. Anza kuchukua maiki. Vijana wameisha hapa. Wewe unakaa kwenye kiti, mbona umestarehe sana wewe mtoto? Eh? Basi nitaomba nione kutoka kwa bwana harusi kitu hicho nacho kinaweza ikawa aishe. Watumishi, mimi hapa ninapata kushangaa. Hii pete sijui imetoka wapi. Jana nilipokea message kwamba pete imetoka nchi moja hatari sana. Hii nchi inaitwa nchi gani jamani? Uingereza. Haleluya. Ni ishara ya kuonyesha kwamba Elisha hana mpango wa kumwacha Raheli. Makofi kwake jamani. Hebu nione Raheli naye ananipa kitu gani ili nione. Raheli anasema achana na Uingereza, hii ni USA, Marekani. Haleluya. Kitu kimesimama toka Marekani bwana. Yaani wewe Raheli, wewe unatisha. Jamani, makofi kwa Raheli. Anasema yani hapa hababaiki mtu. Hii mechi lazima nitoboe. Haleluya. Yaani shetani amepinga, amerudi analia. Bwana asifiwe. Haya maagano wanayoyaonyesha ni maagano ambayo hayana mwisho. Ndiyo maana ya pete kuwa mzunguko. Sawa jamani? Na ninachopenda kushauri, kama kuna pete ya uchumba ilikuwa kwenye kidole mliovalishana kama wachumba, imeishia hapo. Kuna tabia ya mapepo imeanzishwa sasa hivi, watu wanavaa pete mbili, anavaa ya uchumba, anavaa na ya ndoa. Wangapi walishawahi kuona? Sasa kama hujaona hapa, ninatoa cheche. Ukivaa pete mbili, maana yake una wanaume wawili. Ndiyo tafsiri hiyo. Una mwanaume anayeonekana na mwanaume asiye. Wewe ukilala majitu usije ukashangaa. Pete ni moja tu ya ndoa. Pete ya uchumba ilimaliza siku ya nini? Ya ndoa, haivaliwi tena. Yuko binti mmoja alishindwa kuzaa kwa sababu ya kuwa na pete ya uchumba. Majini alipohojiwa anasema hivi, huyu bado ni mchumba wa mtu, hajafunga ndoa bado, maana ile pete ya uchumba inadai haki. Mungu atusaidie. Basi baada ya kuwa haya yametendeka, tutakwenda kuona kijana akimvalisha pete binti na binti akimvalisha pete kijana kwa vidole ambavyo tumewafundisha. Geuka vizuri, utampatia mkono wa kushoto, atakuvalisha kwa kidole cha pete.
Na wakati huo wapiga picha wakiwa tayari kuangalia. Chukua mkono, mpatie mkono, mvalishe pete. Taratibu, taratibu, taratibu. Msukuma yuko chini jamani, makofi, anaunyanyua. Ah, safi sana. Hii ndio nzuri, sio unamwacha toke mwenyewe. Anasaidiwa. Ndio maana kuwa wawili. Bwana asifiwe. Basi baada ya kuwa tumeona kijana amemvalisha binti, binti naye atamwambia na mimi nitakuvalisha mimi, maana nakupa agano mimi.
Nimekuchagua wewe uwe wangu.
Hapo anafanya agano.
Ni safari ndefu ya mwanadamu, maisha na mapenzi, mke au mume, mara moja hubahatika
Tafadhali mpatie mkono. Haya, taratibu, taratibu, bwana, taratibu. Hongera, makofi kwao.
maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wangu.
Ningekuwa najua Kisukuma ningekipiga sana hapa, ningepiga Kisukuma hasa.
Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati. Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mpenzi, nifunge naye pingu za maisha.
Asante, asante, makofi kwao tena. Niangalieni sasa mimi, geukeni tena mniangalie. Jamani, inapendeza haipendezi?
Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na
Basi baada ya tukio hilo tutakwenda kwenye tukio jingine la kuwaunganisha mikono yao, na baadaye tutakwenda kuwaombea. Mama mchungaji, njoo nishikie. Shika kitabu.
Hey, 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 ah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ndoa, yeah. Ndoa, yeah. Vijana wetu takatifu, ndoa. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu wetu. Hatimaye leo wamefunga ndoa, hatimaye leo wamefunga pingu za maisha. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hey, yeah. Hey, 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 ah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Jesus, you are on my side forever. You don't need to see the sky, you don't need to see the wind. Just believe, Jesus, you are on my side. I release the blessings, no more shame and pain. It's a happy day again. Believe it, say amen. I release the blessings, no more shame and pain. It's a happy day again.
Kwa muda huu ni wakati wa picha. Mlioko tayari kwa ajili ya picha, mje mchukue picha na maharusi wetu. Karibuni makutano kwa ajili ya picha.
Who's the enemy? Blockage everywhere. No survival.
Oluwa, I don't care. Song of the Bible. I release the blessings. It's a happy day again. I release the blessings. No more shame and pain. It's a happy day again. Believe it, say amen. I release the blessings. No more shame and pain. It's a happy day again. Believe it, say amen.